Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba matokeo ulionayo kwa sasa hivi ni majibu ya hivi vitu viwili. Nataka nikwambie kwamba kwenye maisha yako kuna vitu vya siri ulikuwa huvijui, kumbe ndo chanzo chako wewe aidha kufanikiwa au chanzo chako wewe kuzidi kuwa chini hapa duniani. Maisha yako lazima uyapiganie mpaka yapige hatua fulani kwenye maisha yako. Kumbuka, maisha yako ukiyatelekeza, usipoanza kuthubutu kufanya jambo unalohitaji kwenye maisha, kila siku ya Mungu utakuwa unalalamika, oh, sijui nani kaniloga, oh, nani kanichanganya, nani kanipa mikosi hii, mbona mimi sifanikiwi, ndugu yangu anafanikiwa, rafiki yangu anafanikiwa, mtu fulani tumemaliza naye shule, sasa hivi anaendesha gari, lakini mimi kwa nini hata baiskeli sina? Lakini leo nataka nikwambie kwamba matokeo ya maisha yako ya sasa, piga picha, piga taswira ya maisha yako ya sasa yalivyo, ni matokeo ya hivi vitu viwili. Kwanza kabisa ni kuogopa. Watu wengi hapa duniani ambao hawafanikiwi, hawafiki mbali, hawafanyi mambo makubwa ni wale watu wanaoogopa kuthubutu kufanya jambo, kupiga hatua, kutimiza ndoto zao. Kumbuka, hapa duniani una muda mchache sana wa kuishi. Una muda mchache ambao ni limited time, kwamba utafika kipindi kwamba umeshachoka, huwezi ukafanya jambo fulani kwenye maisha. Sasa usipoanza leo, usipoanza kufanya jambo, ina maana mwisho wa mwisho utakuja kujutia maisha yako, utakuja kujutia maamuzi yako ya kutoanza kufanya leo. Woga ni adui wa mafanikio. Woga ni adui wa ubunifu. Woga ni adui wa kustawi. Woga ni adui ambaye anakutengenezea uwezekano wa kutoweza kufanikisha jambo fulani, na wakati kumbe unayo nguvu ya kuweza kufanya. Ukiruhusu woga kwenye maisha yako, basi umetangaza rasmi utakufa maskini hapa duniani. Acha kuogopa jambo lolote. Amua leo kuvamia na kuanza kulishughulikia lile jambo unaloliogopa sana. Hilo hilo nenda uliface leo leo. Na baba, uhakika ndani ya muda mfupi utakuja unisimulie, uniambie, hey Johaness, kitu hicho ulichokisema mbona kweli nimeona matokeo. Hichi kitu nilikuwa nakiogopa, lakini nilivyoenda nikaanza kukifanyia kazi, ni kweli kimenipa matokeo. Na watu wengi wanaokuja kufanikiwa na kufika mbali kwenye maisha ni wale watu wanaovagaa vile vitu vinavyoogopesha wakadiri navyo hivyo hivyo, na ndio hivyo vinavyokuja kuleta matokeo. Kwa sababu woga hauwezi ukaingia kwenye kitu cha kawaida. Ukiona kitu unakiogopa, jua kuna siri ndani ambayo ile ukishaigundua na ukakifanyia kazi kile kitu, basi utapata matokeo makubwa. Lakini matokeo ya pili kwenye maisha yako yanatokana na kutoogopa kwako au kutoogopa kwenye maisha. Kumbuka, watu waliofanikiwa, kitu cha kwanza wanachokiogopa ni woga wenyewe. Ukiogopa woga, ina maana woga utakukimbia. What you have to fear is fear itself. Kwa sababu woga ndo chanzo cha kukurudisha nyuma. Woga ndo chanzo cha kufanya usifanye, hata kama kwamba unahitaji kitu. Inawezekana unamhitaji mwanamke, au inawezekana unataka biashara fulani, au unataka kutengeneza maisha fulani au kazi fulani. Kwa sababu ya kuogopa, hivi nitaanzia wapi? Nitafanya nini? Au watu watanionaje? Basi unakuta unaogopa na hauchakati kile kitu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba acha kuogopa ni nini watu watasema. Acha kuogopa mazingira uliotoka. Acha kuogopa mazingira ya kile kitu. Acha kukikuza na kukijengea picha ya kuja kuumiza. Hakuna chochote kisichowezekana hapa duniani ukiamua. Nguvu yako ya maamuzi ya kuamua kufanya jambo na kulikabili lile jambo unaloliogopa ndo tiketi yako ya kufika mbali, ndo tiketi yako ya kuwa bilionea, ndo tiketi yako ya kubadili historia ya maisha yako. Kumbuka, hapa duniani hujaumbika uwe kivuli, uwe mfuasi na uwe mtumwa wa watu wengine. Umekuja kutengeneza jina na kuacha historia hapa duniani. Kwa nini uogope vitu na wakati una uwezo wa kuvifanya vile vitu vianze kuogopa na kukuheshimu na kuanza kukutii wewe? Wewe una nguvu ndani yako ambayo inaweza kumiliki na kuendesha jambo lolote hata kama ulikuwa unaliogopa. Naitwa Kocha Johaness John, na kuona ukipiga hatua, na kuona ukifanikiwa, naona leo ukianza kutoogopa jambo lolote kwenye maisha yako, na leo anza kulishughulikia mara moja na maisha yako, ndani ya muda mfupi utaona matokeo. Asante sana. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, mfike mbali na msiwe na woga wote hapa duniani. Usiogope jambo, acha yale mambo ya kuogope wewe. Asante sana.